Mudir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa leo tuko katika jalsa hii, alhamdulillah, jalsa ya kheri, jalsa ya dhikrillahi, tukimuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na alhamdulillah jalasati hizi zazidi kila siku, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azizidishe ila yaumil qiyama. Lakini kikubwa atupe ikhlasi katika hizi jalasati. Pazia lililo kati yetu sisi na kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ikhlas. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, yeyote mwenye kuadhimisha alama za Mwenyezi Mungu, hakika huko kuziadhimisha ni katika takwa ya nyoyo. Sasa ikiwa tayari amekushasema hivyo, na sisi jambo kama hili tufanyalo hapa, ndani yake kuna kila alama ya taadhimu sha'airillah, kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ni katika takwa alqulub. Iliyobaki ni ikhlasi tu basi. Tunafanya kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, au tunafanya tu ili tukutane tutufurahi basi? Kwa Mwenyezi Mungu atupe ikhlas. Darsa nzuri alhamdulillah imekushapita, mengi mazuri yamezungumzwa yanayohitaji utulivu kuyatia katika akili na hatimaye kuyafanyia kazi. Ni mengi sana, yote ya faida. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuyafanyia kazi hayo, na tumeambiwa kwamba tusile sana na Ramadhani yaja hiyo, na hasa ulaji wa usiku si mzuri tumeambiwa. Sasa tukipima maneno ya madaktari kwamba tusile usiku, lakini Ramadhani twala usiku kwa usiku, magharibi ndo wakati wa kula, si ndio? Halafu daku kabla alfajiri. Hayajenda mbali, yako sawa sawa, yameenda sambamba kabisa, sababu hatukuambiwa kwamba tule sana wakati ule wa nani wa kufuturu, hatukuambiwa tule sana, si ndivyo? Kiasi cha kufungua, ukaondoa ile njaa uliokuwa nayo, ukapata nguvu za kufanya ibada, ndio ushafuturu tayari. Sio ufuturu mpaka tumbo lilie ndi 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 ndi, halijulikani limejaa maji, limejaa chakula, limejaa upepo. Lakini alafu Mtume asema tasaharu fa inna fi sahuri au fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, kwani hakika katika kula daku kuna baraka. Sasa ule wakati wa daku ndo wakati wa kushiba, na daku sio saa 5. Wewe ukila saa 5 saa 6 kwa saa zetu za huku, sijui kwingine huko kama alfajiri ni saa 7. Kama mahali alfajiri ni saa 7 sawa, utakula daku saa 6. Lakini kwa huku kwetu wewe ukila daku saa 5 saa 6 hujala daku, umekula chakula cha usiku. Na ndio hiyo taamu ala taam. Wengi wanakula daku saa 5, lakini wakati wa kila daku kashiba kweli saa ya iftari, aongeza nyingine huo mmoja. Yani ni madhara matupu. Ukitoka hapo enda lala.
Hata usiku pia qiyamul laili huna kabisa. Watu wakaenda misikitini kusali witri, wewe wala humo. Lakini umeshiba daku la saa 5 na futari. Hayo ni matatizo matupu tunayojitafutia wakati mwingine. Daku ni mwisho wa usiku, muda ambao ukishakula kinachofuata ni mchana. Basi ima baada ya hapo huna kulala tena. Umeshakula umemaliza, sasa ni maandalizi ya swala ya alfajiri. Au ukishakula ukimaliza hapo unaingia katika ibada za usiku, mwisho mwisho wa usiku kama ndio kawaida yako. Manake usiku, watu wa usiku, kwa watu wa usiku, ama wengine atakuwa hawafahamu, lakini watu wa usiku wanaugawa usiku katika mafungu mafungu. Kuna mwingine anasimama baada thuluthi laili, kuna mwingine anasimama baada nisfi, mwingine anasimama fi thuluthi al-akhiri, mwingine anasimama walau saa moja tu la mwisho la usiku kabla alfajiri. Zote hizo ni qiyamul layl. Sasa mwingine kama umeshakula daku mwenyewe, ni hiyo saa ngapi alfajiri? Labda ni saa 11 kwa makadirio. Sio kama anasema ndo alfajiri ni saa 11, mkitoka hapa Ramadhani mseme kwamba mudiri alisema alfajiri saa 11. Nakadiria. Kwa mfano alfajiri ni saa 11 ndio inaingia. Wewe ukala daku lako saa 10 mpaka 10:30 au mpaka saa 10 kasoro 20 ndio mwisho wa kula. Kama saa alfajiri ni saa 11, ni aula ujizuilie dakika 20 kabla ya alfajiri. Kwa wewe mpaka saa 11 kasoro 20 umeacha kula, wewe ndio umekula daku. Sasa mwenyewe ukaona kwamba kwa kuwa saa 11 ndio alfajiri, mimi nala daku mpaka saa 10. Nikimaliza kula daku saa 10 hii naanza ibada zangu mpaka alfajiri. Wewe itakuwa umefanya jambo bora sana, na ile habari ya kula na kulala utakuwa umeshaiepuka tayari. Itakuwa sasa wewe umeshiba, na shibe yako itatumika mchana katika harakati za mchana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika kula daku kuna baraka, fa inna fi suhuri baraka. Baraka yenyewe ndio hiyo, umeshakula tayari, chakula chako ulichokula umeshiba kiasi kinachotakiwa kushiba, sio kuvimbiwa. Tukisema kushiba maana ile njaa imeondoka tumboni. Haina maana kushiba mzee wapumulia juu juu, hapana. Na kushiba kwa wastani huo maana yake ni kwamba utapata nguvu ya kufanya amali zako za mchana na huku ukiwa na saumu yako. Sababu katika mwezi wa Ramadhani ni vizuri kufanya amali mbalimbali usiku na mchana. Usiku swali, lakini mchana soma Qur'ani, kaa itikafu, au kama vile wazee wetu walivyotuwekea durusi mbalimbali za mwezi wa Ramadhani zile uweze kuzihudhuria au kuziendesha, pamoja na mengine ya kimaisha nayo yaende. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika ile daku ile Mwenyezi Mungu hutia baraka ndani yake, ukapata nguvu ya kuyafanya yote uyafanyayo. Kwa ndugu zangu, kikubwa sana tunachotakiwa kufanya ni vizuri usishibe futari. Usifanyeje? Ushibe futari. Labda kama mwenyewe wakesha usiku kucha hulali tena, lakini sasa je, mpaka wakati wa daku itakuwa kile chakula cha futari kimeshakwisha kiasi ule daku? Maelekezo ni futari kidogo, daku la kutosha. Tumeelewana eh? Hiyo ndio sunna. Sunna hasa futari kidogo, lakini daku. Lakini sasa sisi futari ndio twala sana. Kwa sababu gani? Tunatanguliza shahawatu nafsi. Vile mtu alivyoshinda kutwa na njaa, basi aenda komesha. Kwamba mimi bwana nimeshinda na njaa leo. Tadhani ni vile tulivyokuwa wadogo. Watoto wadogo mara nyingi wanachokifanya, kila atakachokiokota mchana ule akiwa kafunga aweka cha muadhini. Kaokota kababu ataweka. Kenda huko sika kutana na embe ajaliweka. Sikazunguka saa nyingine pia kakutana na embe hata bichi pia lawekwa. Mara sika pita nane auza nini anunua aweka. Saa ile ikifika vile vyote wala hataweza kuvila. Ni ile tamaa kwamba ana pale akiwa na somu ile njaa inayomuuma ile, basi ndio aona kwamba hivi nitavikomesha usiku hivi jioni.
Kwa sasa sisi twashiba sana saa ya iftari kwa sababu ya nini? Ya kufuata ile nafsi inavyokusukuma wewe kwenye ulaji. Lakini kumbe saa ile utakiwa ule tu, uondoe tu ile uchovu wa saumu, ile njaa yako ikuondoke, ili maisha yaendelee. Usiku sasa ikifika ule usiku wa daku ule pale, sasa ndo mahala pakula sasa mtu ushibe, ili mchana kutwa ushinde ukiwa vizuri. Lakini sio ufukie jamani, narudia. Isikawa ukasema ule ushibe bwana, kwa mzee unapiga nusu kilo nzima ya wali, au wengine hawali daku ila ugali, unapiga nusu kilo ya ugali, unaonaje hapo? Kutoka hapo mzee, kitu kama alivyosema shekhe hapa, we mpaka la asiri bado ukicheua wasikia harufu ya ubwabwa wa daku. Da, si mtihani huo. Kwa ndugu zangu, kikubwa ni hicho, tuashikeni sana haya maneno. Lakini swala jamani, swala, wengi katika sisi hatuswali. Swala haina nafasi ya kuachwa. Uislamu wenyewe hasa ni swala. Wengi wetu twafunga Ramadhani, lakini swala hatuswali. Na kuna mtu amkuta afunga na huku haswali. Sasa wewe gia namba moja hujaiweka, weka gia namba mbili. Inawezekana kweli? Gari waweza kuiondoa na gia namba mbili? Labda gari iwe na nguvu si kwa kiasi gani. Tena somo sio namba mbili, sasa namba tatu huko. Swala, zaka, alafu kwa hiyo ondoka na gia namba tatu, haiwezekani. Lazima kwanza moja, alafu mbili, tatu. Kwa hiyo kama wewe saumu, swala unaswali, mali ipo toa zaka, haipo basi funga tayari. Hiyo ndio gia namba mbili kwako. Kwa hiyo jamani, swala tusiacheni swala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala yakataza mambo machafu na munkar. Tabia zetu zinakuwa mbaya kwa sababu hatuswali. Na hata ukichunguza katika majumba pia, watu wengi wanaogombana mke na mume, utakuta mkorofi ni yule asiyeswali. Maana kuna wanaume wanawake zao wanaswali, wao hawaswali. Sasa kama mkeo aswali, wewe huswali, wewe ni mtu gani wewe? Yaani wewe huna thamani kama mkeo. Mkeo ana thamani kushinda wewe, na ile nyumba ilitakiwa aongoze yule mke kuliko kuongoza wewe usiyeswali. Tunaambiwa rijalu qawwamuna ala nisai, wanawake ni wasimamizi, ni waangalizi juu ya wanaume, yani wanaume ni waangalizi juu ya wanawake. Sasa kama mwanamume wewe huswali, kiongozi gani usiyeswali? Kitu cha kwanza kiongozi atakiwa awe anaswali. Kiongozi yoyote yule wa jambo lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka na atakaliongozwe, lazima awe anaswali. Kwa kama mume wewe huswali, mkeo aswali, ujue una hasara kubwa sana. Mke ana thamani kuliko wewe, na inatakiwa wewe ndio umtii mkeo, sio yeye akutii. Tumeambiwa kwamba wanaume watii wake zao, wale wanawake watii waume zao, si ndio inavyosemwa eh? Wafasalihatu qanitatu eh? Sasa huyu atamtii vipi mtu ambaye haswali? Atakutii vipi usiyeswali? Ndio hivyo tu kwa maumbile, wanawake wakiambiwa watiiwe wao na wanaume itakuwa ni zahma. Kwa hiyo hatusemi kwamba jamani nyinyi wanaume watiini wake zenu, bali tunasema mswali ili isikalazimika kwamba nyinyi ndio mnatakiwa muwatii wao. Wewe mwanamume swali swala tano ikiwa mkeo aswali, na kama haswali endelea kuswali na yeye aswali pia, mwambie aswali. Lakini mume huswali bwana, alafu ukikaa utaka mkeo akusikilize kwa kila jambo, atamsikiliza mtu asiyeswali, ambaye huyo ni katika wanyama saba wasioheshimiwa. Ni ngapi? Saba au sita wale? Saba eh? Katika hao mbwa, nguruwe, mzinifu ambaye tayari ana mume au ana mke, na asiyeswali, na kafiri anayepiga vita Uislamu. Yaani kafiri anayepiga vita Uislamu na wewe usiyeswali mmewekwa daraja moja. Nguruwe na wewe usiyeswali mmewekwa daraja moja. Mbwa, tena sio mbwa tu, kama mtu ana mbwa wake mtiifu anakwenda naye kuwinda, huyu haingii katika hili kundi. Huyu ni alkalbu alaquru, mbwa anayeng'ata watu, mbwa mkorofi anayeudhi watu.
Ndio sawa na wewe usiyeswali. Sasa hebu tuangalieni jamani. Mtu aweza akamtii mbwa kweli? Mbona kamsemi? Mtu aweza mtii mbwa? Sasa kama mtu yeye aswali maanake yeye ni binadamu. Lakini huyu asiyeswali ashindwa na mbwa na hata nguruwe, utamtiije mtu huyo? Kosa nyingine twaa zinakosekana katika majumba kwa sababu waume hawaswali. Na ni hivyo hivyo wanawake wasioswali wanakuwa wakorofi sana ndani ya nyumba. Hata ukimkanya hasikii. Hata ukiweka vikao mke asiyeswali siku zote hasikii. Kwa wanawake pia atakiwa mswali jamaa. Mwafundisha vipi? Mwafundisha kitu gani watoto nyie wanawake msoswali? Wamkuta mama ni mjamzito alafu haswali. Humo tumboni utakachokitoa kitakuwa na tabia gani? Basi pengine ni hizo tabia za ujauzito ndo zinazokusukuma kufanya hivyo. Maanake wanawake wakiwa wajawazito watakiwa wasamehewe kweli kweli. Mwingine akishajifungua anyonyesha. Na mtoto mara nyingi maziwa ya mama anayemnyonya huchukua tabia zake nyingi. We huswali, huyu mtoto atakuja swali. Ndio maana wanaume atakiwa tuwasimamieni sana wake jamani waswali. Hawa wake zetu hawa yatakiwa tusimame kidete sana ili waswali swala tano. Kwa sababu hawa saa nyingine ndo wanaotuharibia watoto. Mtoto kuiga tabia zako wewe mume ni sawa kwa sababu ni damu yako, lakini mara nyingi kuna kila sababu ya kuiga tabia za mama. Akiwa tumboni kwa mama yake anakula kupitia mama yake, damu ya mama yake ndo chakula chake. Akishazaliwa maziwa ya mama yake ndo chakula chake. Tena kama hivyo wataalamu wasema asipewe chakula kwanza kwa miezi 6, anyonye tu. Kwa maana hiyo ni kwamba mwili wake wajengwa na damu ya mama yake tu toka tumboni mpaka akiwa kazaliwa. Sasa hebu niambieni ndugu zangu, ikiwa huyu mama haswali, unatarajia watoto gani wewe ambao wamekuwa miezi 9 tumboni na damu ya mtu asiyeswali, halafu baada ya kuzaliwa wakamnyonya mtu asiyeswali, mishipa mifupa yao imekuwa na imetengeneza vitamini kinachotakiwa mwilini kwa sababu ya mtu asiyeswali. Tabia za mtu asiyeswali wazichukua zote. Na kwa sababu wanawake wengi hawaswali, wana matusi, wanatukana kweli kweli. Mtu ana mtoto tumboni afu anatukana majitusi mazito mazito. Mtoto akiwa tumboni anasikia kila kinachozungumzwa na baba, mtoto akiwa tumboni anakisikia. Sasa wewe mama unaporomosha mijitusi. Kimeshazaliwa wakinyonyesha, lakini una matusi mazito zito. Wengine watukana hawa waume zao, akigombana na mume atamtukana kweli kweli. Wewe mwanamke gani wewe shetani unayetukana mumeo? Utakwenda chomwa tu. Kutomtii mumeo pale anapokuelekeza ni kosa. Je, kumtukana? Wengine wawapiga sawa waume zao. Ndio maana na jamaa yangu mmoja alipewa mke mahali akakataa kwa sababu kamuona baba bonge, asema da, sasa huyu kama ni bonge huyo mtoto yukoje? Asije akaenda pigwa. Yuko jamaa yangu mmoja wa karibu sana. Sasa wengine wapiga hasa waume zao. Wewe mwanamke gani wewe? Wewe yani wewe umefika mbali sana katika ushenzi. Samahani kwa kutumia lugha hiyo. Lakini pia ni ndogo, haistahiki kwa mtu wa namna hiyo. Mume ni mtu wa kumtukana. Lakini shida kubwa nini? Hawaswali. Ndio maana inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala yakataza mambo mabaya. Wallahi lau twaswali sote tena inavyotakiwa kwa ikhlasi, swala zinazokubaliwa, tungekuwa na tabia nzuri sote. Hakuna mtu angekuwa na tabia mbaya. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa maneno haya, kuanzia msemaji mpaka wasikiaji. Mwenyezi Mungu atuongoze, Mwenyezi Mungu atupe ikhlas katika mambo yetu. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, tumepata. Tuunganeni kuombea Mungu hawa mashehe, Mungu awaweke. Kuna daraja fulani anafikia mumin, kuna daraja fulani anafikia mumin. Akifikia daraja hiyo haoni chochote ila Mwenyezi Mungu. Jamani, tumeelewana hapo? Haoni chochote ila Mwenyezi Mungu. Ndio hii daraja aliyofikia mudiri nafana Allahu bi. Hapa anazungumza ukweli wote bila kuficha chochote, kwa sababu hatuoni hapa, anamuona Mungu tu. Tahadhari, tahadhari. Bana amezungumza maneno makali hapa shekhe, makali kweli kweli. Tunatoa tahadhari kwa Waislamu. Kama hukuelewa, nyamaza, nyamaza. Na kama unataka kueleweshwa, uliza. Hutaki kueleweshwa, nyamaza. Usiweke nyama za wanawachuoni kwenye mdomo wako, ni hatari. Sie katokea sio za titanga makui, titanga timaguwe, shehani mwamba wanungue. Jamani, alichosema ni dini, na amesema kwa kuwa daraja yake ya kiimani iko juu, hatuoni sisi hapa. Hana haja ya kukuridhisha we nani, ana haja na Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kila ukweli auzungumza. Kwa hiyo watu wa sasa wana tabia ya kusema sema mashehe, utaumia. Na mbaya zaidi, afadhali kama Mungu anakuumiza akili yako ipo, lakini anaiondoa kwanza. Mungu aondoa kwanza akili, halafu anakuletea adhabu. Wewe uko kwenye adhabu wacheka. Jamaa, tunaelewana jamani? Mtu aliyefikwa na ile balaa hawezi kutambua kwamba yuko kwenye balaa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tusije tukaondoka vibaya. Si tuna hakika na watu wote waliosoma hapa wanajua kwamba hayo maneno kayazungumza shekhe hapa yako kwenye safina tu, safina tu, kwamba bwana, kama mtu ana maji yake ya kuchukua udhu, lakini kuna mnyama hapa ambaye ana heshima, basi huyu mtu hayo maji ayatoe ampe huyo mnyama mwenye heshima, yeye atayamamu. Lakini ghairul muhtarami sita, wanyama wasio na heshima sasa hao ni sita. Ndio wakasema shekhe hapa, katika hao nguruwe huwezi kutoa maji yako kwenye nguruwe ukanani ukatayamam, au ukatoa maji yako kwenye mbwa. Tena mbwa huyo kama alivyosema shekhe mwenyewe hapa kwamba ni mbwa yule ambaye anauma, lakini kama ni mbwa kawaida tu hana madhara, anapewa hiyo. Sasa we mambo ya kisheria ukatoka hapa sasa. Jamani, jamani, tutokeni vizuri.